Simon.
Ehe. Unakumbuka ni mtoto yupi ambao ulikuwa naye kipindi kile ulivyokuwa unapita kwenye ile shida? Eh? Ulivyokuwa unapita kwenye ile shida. Unakumbuka ile shida ilikuwaje? Unakumbuka? Wapi ule mtoto? Mtoto njoo. Simama tu, njoo mtoto. Kuna vitu nataka msikilize hapa. Mpaka amejua kuvaa nini? Two piece. Au ni three piece? Ni two piece. Yeah. Yes, sogea pale kakaangu. Sogea hapo kwa mama yako. Sasa sikilizeni. Huyu alikuwa anapita kwenye shida kali. Lakini ukiangalia boma yao inazo, sina nyumba mpaka za kupanga. Ukiangalia mamake ni mnono namna hii. Anakula vya mafuta. Lakini huyu alipita kwenye shida kali. Kila saa yuko mbele yangu, mtumishi, niombee tu. Mtumishi, niombee. Alafu sijakata naye tamaa, nilikukatia tamaa.
Hapana.
Wala pale ndani kwangu nilisema usiingie kwa sababu hauna kitu.
Hapana.
Hana hata sadaka ya kutoa. Naambia njoo kuna chai hapa tukunywe. Lakini kwenye akili yangu nilikuwa natengeneza ushuhuda, nikasema kuna siku itafika atakuwa na ushuhuda. Hebu kwa haraka haraka tuelezea Mungu alikubariki nini, amekubariki nini mpaka hapo ulipofika, kwa haraka haraka, ili hao wanataka wakati napaka ya mafuta waelewe kitu gani nazungumza. Karibu. Kwa haraka, taja taja taja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Beatrice Simon, nimetokea Kimandolu. Kiukweli Mungu amenitendea mambo mengi sana kupitia madhabahu hii. Nakumbuka wakati nilikuwa nakuja sina kitu. Ni kweli nilikuwa sina kitu. Yaani nakuja ibadani hata sadaka nilikuwa sina. Misi angekuwepo nadhani angekuwa ni shahidi. Wakati mwingine mpaka nilikuwa naona aibu namkimbia. Lakini siku zote alikuwa akiniambia neno moja tu. Baba huwa angaliagi sadaka, iko siku Mungu atakupa.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Tuko jirani na Misi kabla hajahama ananiambia twende kanisani. Ikifika muda wa ibada namkimbia. Namwambia kesho tutaenda. Lakini siku ilipofika nilitafuta Mispa mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo nakumbuka vizuri, mtoto wangu huyo alichelewa kutembea. Nilikuja kipindi cha ile ya kuombewa counseling. Baba alikuwa yuko pale kwenye kona. Nakumbuka siku nilikuja na sadaka, nilikuwa na shilingi 1000. Baba alimwombea mtoto wangu, alimshika miguu, akamwombea, akaniambia usiogope. Maana alikuwa ameshafikisha mwaka na miezi 9, lakini alikuwa atembei. Baba akamwombea, nikataka kutoa ile sadaka, baba akakataa kuipokea. Akaniambia Beatrice, usijali, nenda hiyo sadaka kamnunulie mtoto maziwa, Mungu atakusaidia, iko siku utakuwa na vikubwa. Ni kweli namshukuru Mungu baada ya yale maombi, kwa sababu nilishampeleka mtoto wangu mpaka kwa specialist, lakini wakasema hana tatizo lolote. Baada ya yale maombi mtoto wangu alitembea.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Na jambo lingine pia nilikuwa na kesi kubwa tu ambayo ilikuwa nifungwe miaka 3. Nilikuja pia baba akaniombea akiwa amekaa pale barazani na mama. Aliniambia neno moja tu, nenda kasome Zaburi ya 51 yote. Na kweli nilisoma ile Zaburi. Siku ilipofika ya kesi sikuwepo, nilikuwepo hospitali, nilikuwa nimelazwa. Ile kesi ikaahirishwa, baada ya mwezi nikaja nikaenda. Baba aliendelea tu kuniombea, akaniambia wewe soma tu Zaburi ya 51. Siku ilipofika ya kwenda kuitwa tena mahakamani, nilivyoenda hakimu akaniambia umesamehewa, usitende kosa lolote bali muombe Mungu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe tena zaidi.
Nikaendelea kuja Mispa, sikukata tamaa. Namshukuru pia mama, Mungu aendelee kumbariki sana. Pia na yeye alinipenda, alikuwa kila Alhamisi ananiombea, hakukata tamaa. Na asiponiona lazima ataniuliza Beatrice, kwa nini haujaja? Namshukuru Mungu kweli. Baada ya maombi yote hayo, leo Mimi nina ofisi. Nimesota nikiajiriwa kwa watu, wakati mwingine nanyimwa fedha zangu mpaka zingine nimeziacha huko, lakini nimeendelea kukaa Mispa. Leo hii Beatrice na mimi na ofisi, naitwa bosi na mimi.
Mpe Bwana makofi ya shangwe, nyanyua mikono yako. Na wewe nakutamkia ukaitwa bosi. Nakutamkia ukaitwa bosi. Katika kila kazi unayofanya ukaitwa bosi. Katika biashara yako ukaitwa bosi. Hata kama ni mama wa nyumbani ukaitwa bosi. Kwa sababu niangalie, kwa sababu nini? Iko ngawira. Sema iko ngawira. Kwa hiyo sasa hivi naona ofisi yako mwenyewe.
Na mimi na ofisi yangu mwenyewe kupitia madhabahu hii ya Mispa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninabarikiwa tukiwa naye pamoja, lakini hapo tuache hapo, sirekodi baba. Tukiwa naye.